Amesahau swala akiwa kwenye safari yake, akaikumbuka hiyo swala ambayo alipaswa aiswali safarini kwa ofa ya rakaa mbili, akaikumbuka aliporudi kwenye makazi yake, ameshaingia mjini kwake. Ah, bwana, sikuswali mimi adhuhuri. Kule alikuwa afaa yeye kuswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Sasa akakumbuka ile swala akiwa katika mji wake. Je, afanyeje? Masala ya mwanzo mmeelewa. Hapa tutasemaje? Aiswali kwa kupunguza, kwa kuchukulia kauli ya watu wa mwanzo ile. Haya, masala haya kuna kauli mbili. Alisahau swala ambayo alitakiwa aiswali kwa ofa safarini, akaikumbuka katika mji wake na makazi yake. Kuna kauli mbili. Kauli ya mwanzo ni ya wale waliosema yusalliha tamaman, aiswali kamili. Adhuhuri raka 4, aiswali raka 4. Wa huwa qawlu Ahmada, nayo ni kauli ya alimamu Ahmad wal Auza'i, na alimamu al-Auza'i, wa Daud, na alimam Daud al-Dhahiri. Na hii ni moja ya riwaya kutoka kwa al-Imamu Shafi'i. Na kauli hii kaitilia nguvu Ibn Hazmi. Ibn Hazmi kwenye masala ya mwanzo yaliyopita juu tuliona alikuwa na kauli gani? Alisahau swala kuiswali kwenye nyumbani kwao, sio msafiri, akaikumbuka safarini. Tuliona alikuwa na kauli gani kule? Apunguze. Hapa sasa anasema aliyeisahau swala wakati wa safari, kasahau swala ya ofa raka mbili, akaja akaikumbuka kwenye makazi yake, ameitilia nguvu kauli waliosema aswali raka ngapi? 4 kamili. Kwenye haya ameendana na rai yake kule kwa mwanzo au kajipinga? Kajipinga. Naam. Wastadallu ala dhalika, na wakajenga hoja juu ya hiyo kauli hao wanawazuoni ambaye ni Ahmad, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Daud, na ni moja ya riwaya ya Imam Shafi'i kwamba aiswali sala hiyo kamilifu. Kauli zao hizi zikatiliwa nguvu na Ibn Hazm, wakajenga hoja juu ya hili kwa hadithi ya Anas ibn Malik tuliyotangulia kuisoma. Kwa Ibn Hazmi ameunga mkono kuswali swala kamili, akajenga hoja kwa hadithi ya Anas, lakini hawa niliowatangulia kuwataja kina Ahmad na Auza'i na Daud na Shafi'i, wao wakasema sio kwa kujenga hoja kwa ile hadithi, bali wakasema ihtiyatan, katika hali ya kuchukua tahadhari, sio kwamba wamejenga hoja kwa hadithi ya Anas aliyoitumia Ibn Hazm. Wao wakaonelea ihtiyatan, kwa kuchukua nini? Tahadhari, kwamba sawa, kule ilikuwa umechukua, umepewa ofa, waweza ukaitumia ofa yako, lakini wajua hivi bora tu swali kamili tu, kuondoka katika mzozo, swali kamili ihtiyatan. Kauli ya pili ni ya wale waliosema yusalliha qasra, aiswali hiyo swala kwa kupunguza rakaa. Na hii ni kauli ya alimamu Malik na alimamu Thauri na watu wa Rai na alimamu Shafi'i fil qadimi, katika kauli yake ya zamani. Tukisema kauli yake ya zamani ni kauli ambayo yuko wapi? Yupo Iraqi. Kauli mpya akiwa yuko Misri. Kwa hiyo alifariki Misri Imam Shafi'i. Kafia wapi? Misri. Wa huwa qawlu al-Hasan, nayo pia ndiyo kauli ya al-Imam al-Hasan al-Basri. Wa Hammad, na ndiyo pia ni kauli ya Hammad. Hammad wako wawili, kuna Hammad bin Zaid na kuna Hammad bin Salama.
Huyu ni Hamad yupi? Allahu a'lam. Lianna as-salata allati nasiyaha, kwa sababu ile swala aliyoisahau rak'atani, ina rakaa mbili. Ile ya kule ni swala yenye rakaa mbili, kwa hiyo airudie kuiswali hata kama yuko kwenye makazi yake, aiswali ikiwa ni rakaa mbili. Kauli yenye nguvu ni ipi katika hizi? Kauli yenye nguvu ni kauli ya watu wa mwanzo waliosema aiswali kamilifu, muda kuwa ashafika nyumbani kwao aiswali kamilifu ile swala. Kule ilipunguzwa kipindi cha yeye kuwa yuko safarini kufanyiwa wepesi. Sababu ya kupunguzwa swala safarini ni kufanyiwa wewe wepesi. Kwa hiyo sharudi nyumbani kwenu, safari imeshaondoka, kwa hiyo itarejea swala katika asili yake. Kwa hiyo hata ile ambayo kule uliruhusiwa kwa sababu ya safari kupewa takhfifu, safari imeshaondoka, umerudi kwenu, iswali ikiwa kamili. Hii ndio kauli ambayo inakaribia usawa.